Yako mambo mengi sana ambayo umeyafanya tu kwa ubunifu. Mfano, hapa wewe umefanya Homera Marathon. Homera, si jina lako mwenyewe. Maana ni mheshimiwa mkuu wa mkoa ameona kwamba nifanyeje kuisaidia sekta ya afya, akaanzisha Homera Marathon. Umejenga, nataka nikaone pale kile kituo chako cha kwetu cha hospitali ya mkoa inayotumika sasa hivi. Pale kuna maternity complex umeijenga pale kupitia huo utaratibu, lakini kuna ICU, sehemu za kulaza watu waliozidiwa zaidi, lakini kuna sehemu nyingine ya nini, EMD ambayo mnaijenga. Huu ni ubunifu wa hali ya juu, na sisi kama sekta ya afya, nikiwa kama waziri mwenye dhamana, nakushukuru sana kwa utaratibu huu wa ubunifu. Jamani, tumpigie. Lakini hapa umeniambia kwamba katika vyanzo vyako vya rasilimali mbalimbali hujaisahau sekta ya afya. Pamoja na kwamba unapeleka elimu, lakini kwenye sekta ya afya unawekeza kwenye mradi wa Magobo. Hela unazozipata umesema kwamba tayari umekomiti kwenye ujenzi wa health center 3 na hospitali moja. Haya ni mambo ya kujiongeza katika kumsaidia Mheshimiwa Rais azma yake ya kusogeza huduma karibu sana na wananchi. Ungeweza ukapanga tu zitumie kwa safari wewe na watu wako, lakini umesema hapana, ziguse wananchi. Lakini CHF, mimi nimeshangaa sana. CHF Katavi iko 9.4, imeyashinda hata maeneo mengine ya Tanzania ambayo mikoa yake ina population kubwa, lakini iko kwenye sehemu ambapo ni very potential geographically. Kuna watu nimetoka huko siwataji, wana 1.4. Sijui unanielewa? Wengine wana 3, wengine wana 2. Lakini Dodoma labda ndio kwenye 12 hivi kwa sababu ilianza zamani, lakini wewe unamkimbilia Dodoma. Lakini nimefarijika umesema kwamba ifikapo Mei mwaka huu hadithi nyingine kabisa itakuwepo hapa, maana itageuka utalii wa CHF, ICHF huku Katavi. Makofi kwenu. Inatia moyo sana kukutana na mawazo makubwa na mazuri ya ubunifu yanayopatikana maeneo ambayo watu wanafikiri huku hakuna maisha, kumbe maisha yapo, na inajionyesha kwenye utaratibu mzima wa uongozi jinsi unavyokwenda. Lakini serikali hamjaiangusha, imewapa bilioni 12.9 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya afya, ambapo mlitakiwa mjenge vituo 19. Tayari miradi hii imesimama, ikiwepo health center 8 ambapo tayari 7 zinafanya kazi, bado moja na tayari unaipelekea vifaa ikaanza kufanya kazi. Haya ni maendeleo makubwa, hongereni sana. Lakini hospitali 4 mmejenga za halmashauri, tayari hapa 3 zimeanza kufanya kazi kwa kutoa huduma za OPD, wagonjwa nje na RCH, mkisubiri vifaa viletwe ili muende kwenye full services za hospitali na zahanati kibao. Mmeenda vizuri, hili ni jambo limenibariki. Lakini upatikanaji wa dawa mmesimamia vizuri sana, mna 85% ya dawa muhimu. Lakini hapa hapa serikali tena imewaletea milioni 759 za bohari ya dawa na za basket fund ili kuimarisha hali ya utoaji wa huduma zikiwemo dawa na vifaa. Hili ni jambo jema na nimepata amani kwamba mtasimamia vizuri, kwa sababu mmesimamia ukaguzi wa bidhaa za dawa na kuweza kuwakamata watu wasio waadilifu, ambao hawa watu jamani wanatengeneza vikosi fulani, inabidi tuwapige kipigo cha mbwa mwizi, sio cha kumuumiza atoke damu, anapigwa na sheria tu na kanuni na taratibu.